Ratiba inabadilika kwa maana gani? Kwa maana wakati kwanza tunatangaza ratiba yetu, timu zetu zote nne tuliashumu zitafika mwisho wa mashindano, na hili siku zote nimekuwa nikilisema, huwezi ukapanga ratiba ya kuitoa timu yako kwenye mashindano, si ndio? Kwa unaweza ukaona kwamba Yanga, Simba, Azam na Singida tuliashumu zitafika mwisho wa mashindano, na wakati natangaza ratiba nafikiri nilisema tunatamani fainali ya CAF Champions League iwe Simba na Yanga, si ndio? Lakini fainali ya CAF Confederation Cup icheze Singida na Azam. Lakini bahati mbaya timu zetu mbili zimetoka kwenye mashindano, na ratiba yetu iliakisi kwamba timu zetu zote nne zitafika mwisho wa mashindano ya CAF Champions League. Kwa hiyo hiyo tu peke yake unaona tunalazimika sasa kureview ratiba yetu ili iendane na uhalisia ule ambao tuliokuwa nao, kwamba timu mbili bado zipo kwenye mashindano, timu mbili zimetoka kwenye mashindano. Kwa hiyo sababu inatufanya sasa tuweze kureview kidogo ratiba yetu ili iendane na uhalisia wa timu zinazoshiriki kwenye mashindano ya CAF Champions League na timu zinazoshiriki kwenye NBC, timu zinazoshiriki kwenye Mapinduzi, lakini timu zinazoshiriki kwenye African Football League pia.